Ndio maana asilimia kubwa kuna watu wanasema tu warokole ni maskini, sio maskini, ni namna ya kujua kujitenga na zile roho. Lakini mwana wa Mungu ndiye mwenye utajiri mkubwa kuliko unavyofikiria. Uliposema nimeamua kuokoka, muulize mtumishi Israeli. Wengine waliokuwa wanamwangalia walikuwa wanamcheka na kumdhihaki. Kuna mtu mmoja aliwahi kumuuliza, hivi wewe utakaa kwa mchungaji mpaka lini? Wakati Mungu anasema nataka nivunje hizi roho. Kila kitu kilifungwa. Ni mfanya kazi mzuri sana, ni fundi mzuri mno, lakini kila kitu kilifungika. Lakini Mungu alivyo mwema akamuongoza, wakaongozana na familia yake wakaja madhabahuni. Tumekaa nao nikamwambia tulieni, tuendeleeni kuomba ili Mungu akufungue katika kweli. Acha papala. Papala ni maigizo tu ya dunia. Huwezi ukapokea uponyaji bila kuliishi neno. Kila mtu atapona, lakini lazima neno uliishi. Neno hulitaki afu unataka uponyaji. Ni wa nani huo uponyaji? Alivyotulia Israeli, ametulia, Mungu akamtengenezea njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Kabadilisha hata mazingira yake, akamtoa Buselesele, sasa hivi anaishi karibu na kwa mzee wa kanisa kule Iboze Magigo. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuwa wanamcheka na kumdhihaki, kila wakifika wanasema hapa ndipo kwako, wanabaki kutetemeka. Wanaanza kuuliza, wewe una mganga? Najua dunia imefungwa na imerogwa kabisa. Huyu sasa ni noma. Na twende niwapeleke. Wanashangaa wanafika kanisani. Ni hapa tu. Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Alikubali kutulia. Kwanza akakubali kudhihakiwa, kuchekwa, kudharauliwa. Kwa sababu gani? Alivyokuwa amejiungamanisha na zile roho za uharibifu. Na leo lazima tukavunje miungamaniko ya uharibifu inayozuia kibali maishani mwetu kwa jina la Yesu Kristo. Unakuta unateseka kwa sababu kuna kibali kimeibiwa na kimezuiliwa, na Mungu atuhurumie kwa jina la Yesu. Tuendelee kusoma hadi 23.
19.
Ndio.
Nasi tulipomfukizia uvumba Malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji, je, tulimfanyizia mikate ili kumwabudu na kumiminia
Nasi tulipomfukizia uvumba Malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji, tulimfanyizia mikate ili kumwabudu na kumiminia mamiminiko
waume zetu walipokuwapo.
walipokuwapo.
20. Ndipo Yeremia akamwambia watu wote, waume na wake na wanawake, yaani watu wote walimjibu, waliompa jibu akisema, uvumba mliofukizia katika miji ya Yuda, katika njia kuu za Yerusalemu, ninyi na baba zenu, wafalme wenu na wakuu wenu na watu wa nchi.
Ndipo Yeremia akawaambia watu wote. Ndio. Amen. Yaani watu wote waliompa jibu lile akisema, uvumba uliofukizia katika miji ya Yuda, katika njia kuu za Yerusalemu, ninyi na baba zenu, wafalme wenu na wakuu wenu na watu wa nchi, je,
Je, Bwana hakuwakumbuka watu hao?
Bwana hakuwakumbuka? Kwa mfano umeziabudu zile roho. Kwa mfano sisi hapa tuko tunamwita Mungu aliye hai. Tukiangalia Hezekia alipougua, tunaelewana, Mungu alikumbuka uaminifu wa nani? Hezekia, akamponya. Tunaelewana? Kama yeye ni Mungu huyu malkia wa mbingu aliyekuwa anamfukizia, yeye hakukumbuka kwamba watoto wake walikuwa wanaenda mbele zake kwa uaminifu, akazuia mabaya kwao. Ndio swali alilowauliza Yeremia. Wewe ulipoenda kwa ile misimu, kwa zile maroho, kwa ile hawakukumbuka kama ni Mungu. Kumbe ulienda kutekwa na kuibiwa neema yako bure. Leo watu wamezuiliwa baraka. Huwezi ukaona baraka kama umefungwa na hizi ndoa, waume wa kiroho au wake wa kiroho. Wakati mwingine ni mamizimu. Mamizimu yako wewe, ili yawe kwako, lazima yawe na muungamaniko wa kupiga kifua, huyu ni wa kwetu. Ile miungamaniko ni ya kweli, yanakufanyia miungamaniko ya hakika. Unakuwa mke wa kiroho wa mamizimu. Oh, amependwa na mizimu, amependwa na majini, kama mama yangu hapa. Eti rafiki yake anabilingita mapepo ndo yanampenda sasa yeye. Kumbe yalishamuoa, yakaiba na kibali, yakaficha utajiri wake.
Anakimbia, hey, mapepo yanasema nilete udi, nilete sijui nini. Hayo ni maigizo tu. Kinachotumiwa ni neema yako, kibali chako kimetekwa. Kwa nini haufanikiwi? Haya mapepo au huyu mkuu wa anga kazi yake ni kurutubisha uovu ulimwenguni kote, ni kuzuia baraka za watu, ni kuiba. Kwa nini tunaomba na hatuoni kubarikiwa? Kwa nini tunapiga magoti hatuoni baraka? Kuna nini kinachozuia? Yuko mfalme wa anga, yuko mkuu wa anga anayezuia baraka kwa nguvu ya miungamaniko za kiroho. Hasa anatumia wake na waume wa kiroho. Unapoanza tu safari ya kwenda kwa mganga, wewe tu watakao unaenda kuolewa au kuoa kwa mganga yule. Unapoanza safari tu ya kwamba unaenda kusaliti ndoa yako, elewa unaingia kwenye ndoa za uharibifu. Mapepo yanashangilia, yanadhulumu haki yako. Tumpe Yesu Kristo haki yake. Tuendelee, tumalizie mistari inayofuata.
Je, jambo hili halikuingia moyoni
Je, jambo hili halikuingia moyoni Moyoni mwake?
mwake? 22.
Ndio.
Hata Bwana asiweze kuvumilia tena
Hata Bwana asiweze kuvumilia tena
kwa sababu ya uovu wa matendo yenu na kwa sababu ya machukizo
kwa sababu ya uovu wa matendo yenu na kwa sababu ya machukizo mliyoyafanya.
mliyoyafanya. Kwa sababu hiyo nchi yenu imekuwa ukiwa na ajabu na laana, isikaliwe na mtu kama ilivyo leo, kwa sababu mmemfukizia uvumba na kwa sababu mmetenda dhambi juu ya Bwana, wala hamukuitii sauti ya Bwana, wala hamukwenda katika,
Kwa sababu hiyo nchi yenu imekuwa ukiwa na ajabu na laana, isikaliwe na mtu kama ilivyo leo, kwa sababu mmemfukizia uvumba na kwa sababu mmetenda dhambi juu ya Bwana, wala hamkuitii sauti ya Bwana, wala hamkwenda katika torati yake, wala katika amri zake, wala katika shuhuda yake.
wala katika amri zake, wala katika shuhuda yake. Ndiyo maana mabaya haya yamewapata kama ilivyo leo.
Ndiyo maana mabaya haya yamewapata kama ilivyo leo. Twende kwa Waefeso 2 mstari wa kwanza na wa pili. Yeremia akawajibu kwamba kama yeye ni Mungu, kwa nini hakuvumilia? Mungu wetu ni mvumilivu. Mwanzo wako wa safari yako, wakati unajitafakari kwa nini haufiki. Wakati mwingine unatamani uone baraka, unaona kabisa naenda kuingia kwenye baraka, ghafla ile milango ya baraka inafungika, inavurugika, hauelewi. Unaanza kujiuliza, nilikuwa najua naenda kuingia kwenye baraka, mbona naingia kwenye matatizo? Kumbe bado unamlikwa, bado unafuatiliwa, bado unazuiliwa, kwa sababu zile roho zinasema haustahili kumiliki, haustahili kuwa na mafanikio. Zinazuia baraka yako, maana umefungamanishwa kwa eneo la kuwa mke au mume wa kiroho wa roho za uovu. Tuendelee ndugu.
Efeso 2.
Waefeso 2 mstari ule wa kwanza na wa pili.
Neno la Mungu linasema, nanyi mlikuwa wafu
Amen. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo
kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Yuko roho anayetenda kazi sasa katika wana wa kuasi. Kuna majira hujamjua Mungu, uliziendea hizo roho, unataka msaada. Kuna majira hata uliposema nimeokoka, ulipoona kama unachelewa hivyo ukasema wacha nikimbie na kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mdogo wangu niliomba, afu ghafla akanipigia simu, mke wake ameshambuliwa huko Bariadi. Nikamwambia Mungu anataka usimame wewe. Ina maana nilimwombea na nikamwambia usiwe na hofu. Alafu baada ya muda akakimbia, ngoja nikachungulie na kwa mganga. Alipokanyaga tu kwenye malango ya mganga, alivyorudi kipigo huku. Nikamwambia Mungu anataka usimame.
Tangu siku hiyo aliposikiliza ile sauti mpaka sasa wako salama na hata milele kwa jina la Yesu Kristo. Yupo mfalme wa uweza wa anga. Leo yule anayetenda kazi sasa katika wana wa kuasi. Kama wewe bado unateswa na roho ya uovu wa aina yoyote na unaenda kanisani, elewa bado uko kwenye kundi la wana wa kuasi. Hata kama ungelijifanya ni mjanja kiasi gani, hata kama ungelijifanya sijui umejificha kiasi gani, uko kwenye lile kundi. Ina maana bado wewe unatumikia huyo mfalme wa uweza wa anga, ambaye kazi ya hao majeshi ya huyo malkia ni kurutubisha uovu duniani. Angalia dunia leo ilikofikia katika hali ya uharibifu. Ni maajabu makubwa sana, na Mungu atuhurumie kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza ukaangalia tena kitabu cha Luka 17 mstari ule wa 7, tukaone hapa. Wake au waume za kiroho wanajulikana kama majini mahaba. Wake au waume za kiroho wanajulikana kama majini mahaba. Waweza kumwingia mtu kutokana na sababu au matukio fulani maishani mwa mtu, ili kuiba na kufunika kibali cha mtu. Yapo madhara makubwa mno yanayoweza kumpata mtu endapo anaishi na mme au mke wa kiroho jini mahaba. Mtu anayeishi na hizi roho, kuna madhara makubwa mno. Yapo madhara makubwa mno. Unaishi na roho ya mganga. Upo kanisani lakini una namba za mganga, bado ile roho unaishi nayo, bado wewe umeolewa au umeoa kule, halafu unasema Yesu Kristo ni Bwana, bado na mawasiliano na wachawi, bado na muunganiko na zile roho. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, wala msiguse kitu chao kilicho kichafu. Ili Bwana akukaribishe lazima ujitenge na zile roho. Bado wanasema tunaenda kutambikia makaburini, na wewe unaunga. Hii ni wana ukoo, wacha twende mama. Wanasema twende, nisipoenda watanitenga na wanitenge mara saba kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani mimi nikaanza kufanya ibada za makaburini, ibada kuinua roho, na unayeenda kumuomba alirogwa akafa. Wewe utavuka? Kama alikufa na miaka 50, hauivuki miaka 50 na unaenda. Si roho ni ile ile unayoiomba, huivuki. Unafanya matambiko, unaunganishwa na zile roho za uovu. Tumpe Yesu Kristo haki yake. Kwa hiyo hizi roho huwa zinafanya uharibifu na uovu, haijalishi ni mizimu. Kama bado naamini hizo roho, elewa kabisa kwamba wewe umefungwa kwenye hizo roho na huwezi ukaiona baraka. Ndio maana unakuta watu majira ya miezi 7 8 wanatembea sasa mavikao ya ukoo ovyo, lengo wanafanya ibada makaburini. Zile roho zinainuka zinazuia baraka zao. Kama ni Mungu, kama mlitambikia, kwa nini msifanikiwe? Kwa nini Mungu asiwasaidie? Tumpe tena Yesu Kristo haki yake. Madhara hayo ukiwa na mke wa kiroho au mume wa kiroho ni au jini mahaba, kazi ya kwanza kabisa ni kuiba kibali cha mtu. Kazi ya kwanza yanaiba kibali chako. Kibali kile kitu unachokifanya hakieleweki, hakiendelei. Kazi ya pili ni kuchinja kibali chako. Kazi ya tatu ni kuharibu kibali chako. Kazi ya nne kupindisha kibali chako. Kazi ya tano kupindisha kusudi la Mungu kwako. Uko una kusudi la Mungu la kumtumikia Mungu, linapindishwa lile kusudi, unawekewa maigizo ya kuzimu, unabaki tu naelea. Kanisani umo, gizani umo, nuruni umo, gizani. Unatembeaje sasa? Unafika lini? Huku umekanyaga gizani, huku umekanyaga nuruni, unafika lini? Hebu simama hata wewe ujaribu kutembea nione kama utafika mlangoni. Kanyaga gizani, kanyaga nuruni, alafu anze kutembea, utafika. Lakini ukisimama kwenye njia moja utatembea na utafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuone kitabu cha Walawi 17 mstari ule wa 7. Mambo ya Walawi